Ayat Kursi ni aya bora katika Qur'ani, Mtume amesema aya bora katika Qur'ani, alafu ina ndani yake neno Al-Hayyul Qayyum, Allah ambaye mwenye ana haya, yani Mungu yuko hai, ana sifa yuko hai ambayo uhai wake haikatiki.
Ndio.
Al-Qayyum anasimamia mambo ya watu au mambo wa viumbe wake, yeye anasimamia, yeye haisimamii, yeye anasimamia.
Tayeb.
Lakini mimi na wewe Sheikh Abubakar, mambo yetu hatusimamii sisi. Nguo hii mke wako ameosha, kofia yeye, chakula yeye, na kufanya yeye, wewe huwezi kufanya kila kitu.
Tayeb. Kweli.
Lakini Mungu yeye amejitosheleza, yuko hai, uhai wake hakatiki, watawakkal ala al-hayy alladhi la yamut. Na vile vile yeye anasimamia mambo ya watu, wala hana shida na watu. Sasa neno huyu al-Hayy al-Qayyum, baadhi ulama wanasema ismullah al-A'zami, baadhi ulama ina khilaf, baadhi ulama wanasema hivi. Na neno al-Hayy al-Qayyum Sheikh Abubakar katika Qur'ani imekuja sehemu tatu. Katika mwanzo wa suratu Al-Imran, saba alif lam mim, al-kitab la alif lam mim, Allahu la ilaha illa al-hayyul qayyum nazzala alayka al-kitaba bil-haqq wa anzala at-taurata wal-injila min qablu hudan lin-nas wa anzala al-furqan. Al-Hayy al-Qayyum, neno al-Hayy al-Qayyum imekuja katika ayat Kursi na mwanzo sura Al-Imran. Imekuja katika sura Taha, wa'anat al-wujuh lil-hayy al-qayyum. Kuja Qur'ani sehemu tatu tu. Baadhi ulama wanasema ismullah al-a'zam, jina la Allah ambaye tukufu ni yuko al-Hayy al-Qayyum.
Okay.
Lakini wengine wanakataa, ni masala khilaf. Ayat Kursi ni a'zam aya fi al-Quran, na ni yeye hirzi, ni hijab, kama anasoma usiku na mchana inamlinda. Naam.
Sawa sawa Sheikh.